Ya mwenye nacho, asiye nacho na aliye nacho zaidi katika makundi hayo. Sasa katika makundi hayo ndipo ambapo tunapaswa, tunapotafakari Injili ya leo, kutafuta nafasi yetu katika jamii ya watu, katika waumini ulionao. Kuna waumini wenye uwezo wa juu, unaofuata, wa katikati na wa chini kabisa. Katika maneno yote haya lazima tukubali neno moja: kuridhika, kujikubali kwamba mimi ndio uwezo wangu huu, hiki ndicho nilicho nacho na ndicho kinachonifanya mimi ninaishi. Lakini ukweli ni huo, hatulingani. Na ndivyo ambavyo tunavyofika kwenye talanta 5, 3, 5, 2 na 1. Lazima tukubali, hiyo ndio hali halisi ya maisha yetu ya kawaida. Mwenye nacho, mwenye nacho, mwenye nacho, mwenye kingi, mwenye kingi, mwenye kingi, yaani vyote tunavyo, sio kwamba huna, unacho. Sasa swala linakuja, unavitumiaje? Kama tukivitumia vyema, basi vinatufaa kwa ajili ya kuitafuta mbingu. Kwa hiyo lazima hilo, tunapotafakari talanta hizi, wewe utafute nafasi yako. Hivi mimi ni wa mbili, mimi ni wa tano, au mimi ndio huyu mlegevu kabisa? Kwa sababu katika kuzungumza, huyu bwana anapozungumza na watumwa wake hajawatenga. Ninyi wote ni wabatizwa, ni Wakristo, ila katika hali hiyo ya talanta lazima tukubali. Hata ninyi wazazi nyumbani, watoto wenu mnafahamu, huyu nikimtuma ataenda haraka, huyu nikimtuma ni mvivu mvivu, huyu nikimtuma huyu ndo najua kabisa hatarudi leo mpaka jioni. Mnawajua. Na uzuri wazazi wanawajua watoto mpaka kula, huyu mvivu wa kula, huyu anakula zaidi, huyu nikibaki unamwambia mpe huyu amalizie. Ndivyo ambavyo mnafahamu, ndivyo na Mungu wetu anavyotufahamu sisi. Akinipa mimi anajua amenipa mimi kwa sababu zake, akimpa yule anajua amempa kwa sababu zake. Kila mmoja kadiri ya uwezo wake amepewa. Sasa katika kujikubali na kuridhika, lazima tukubali pia uwezo wetu na uwezo wa asili yetu. Tunaunganika sisi na vitu tulivyo navyo. Lazima uridhike wewe na vile ulivyo navyo, na kama unaridhika na vile ulivyo navyo, unavitumiaje na unajiongezeaje bidii katika kujiongeza wewe mwenyewe na kuviongeza? Katika kuunganisha sisi na vile tulivyo navyo, kadiri tunavyovitumia na tunavyoitumia imani. Mimi naomba imani itumike kwa faida, isitumike kwa ajili ya kukandamiza, ukandamizaji wa pia imani.